Na Rais Ruto, zaidi ya Wakenya milioni 26 tayari wamenufaika na Hustler Fund na wengine wao wameweza kuanzisha au kuendeleza biashara ndogo.
Just under 3 years, it has disbursed over 72 billion to 26 million Kenyans, mobilized over Kenya shillings 5 billion in savings, and provided vital working capital to millions of micro entrepreneurs, proving that even the smallest businesses can thrive with the right support.
Baadhi ya wananchi wanapinga vikali mpango wa Hustler Fund wakisema haujawasaidia kama ilivyoahidiwa. Wengine wanalalamika kuwa licha ya kujiandikisha hawajawahi kupokea mkopo wowote. Masharti ya kupata mkopo yanatajwa kuwa magumu na yenye kiwango cha fedha kinachotolewa kinatajwa kuwa kidogo mno kiasi cha kutoweza kuanzisha au kuendeleza biashara. Kwao Hustler Fund ni ahadi ambayo haijawasaidia vile.
Kwa majina anajulikana kama Stephen Nabangi wa Kimongo kutoka kaunti ya Bungoma. Mimi kwa upande wangu nikiona Rais William Ruto anasema ya kwamba Hustler Fund imetusaidia, imefaidi wananchi wa Kenya mahali fulani. Mimi kwa upande wangu sasa hivi Hustler Fund haijanisaidia mahali na hakuna kitu yote imenisaidia kwa sababu sijaingia kwa mrengo wake nichukue Hustler Fund ama kwa akaunti yake ya mtu yote nichukue Hustler Fund. Hustler Fund ni save ni uniambie kwa nyumba yangu nimeacha shilingi 200, alafu hiyo shilingi 200 haitanisaidia mahali popote. So kwa upande wangu mtu asiniweke kwa mambo ya madeni ati Hustler Fund sijui nifanye nini, hiyo hainifaidi mahali popote.
Kwa majina naitwa Titus Castro Pacho. Mimi kwa side yangu ya Hustler, mimi nasema Hustler haijasaidia. Hiyo ilikuwa tu pongezi kwa Ruto kwa sababu tumempea kura. Umeona? Na in fact asiseme ati alitupea Hustler Fund ya 500. Alitupea tuseme 570, ni 470. Ingine alipeleka wapi? Alafu hiyo yenye anasema wow, Hustler Fund haiwezi. Siwezi kudanganya, mimi siwezi lipa. Hata akiwatch siwezi lipa, labda apeleke pale pengine ndio ataniweza, lakini kwa kulipa siwezi lipa. Asante.
Sawa. Hata hivyo, wapo wananchi wanaounga mkono mpango huo wakisema umeleta mwanga katika maisha yao ya kila siku. Wanasema hata kwa kiasi kidogo cha mkopo wameweza kuanzisha biashara ndogo au kuongeza mtaji. Kwao Hustler Fund ni hatua muhimu ya kuwawezesha kujitegemea na kujikwamua kutoka kwa hali ngumu ya kiuchumi.
Mbali sana kwa sababu limiti yangu imepanda sasa, nimefikisha limiti ya 40,000.
Sio.
Pesa yenye nilichukua mara ya kwanza nilifanyia biashara, na hiyo biashara ikaanza kuzaa, ikaanza kulipa mpaka limiti ikapanda.
Nia ya Hustler Fund kuwezesha wananchi wa kawaida kiuchumi, kukuza biashara ndogo na kupambana na umaskini. Serikali ikisifia mafanikio ya Hustler Fund, baadhi ya wananchi wameonekana kutonufaika nayo, huku wakisema haina usaidizi wowote. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Bridget.